Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Karibu tena katika kipindi chetu cha saa kufunguliwa. Tunaendelea na hatua ya pili siku ya leo. Naamini kabisa kuna baraka Mungu anazidi kukupa popote ulipo unaosikiliza. Kuna kitu ambacho Mungu anazidi kukufundisha. Naomba kabisa unapofuatilia kipindi hichi basi kama alivyosema, toa maoni yako ili basi tuendelee kuboresha kipindi chetu. Au unasema nimefungwa wapi? Nataka nifunguliwe hapa. Nitafurahi sana niwaone wasikilizaji wangu au watazamaji wangu wanaonitazama kwamba wanaifurahia kipindi changu, na basi watoe maoni yao kwamba tufanye nini, nataka nifunguliwe hapa. Unanitia moyo. Au unapona tu natazama lakini unaacha, basi kiukweli tunafurahia, lakini tunapenda sana watu basi waulize maswali, nimefungwa wapi, nataka nifunguliwe hapa. Sasa leo tunaingia hatua nyingine ya kufunguliwa katika mlango wa kiburi. Kiburi, Biblia inasema hivi, inatanguliwa na maangamivu. Na kiburi mara nyingi sana inatengeneza mfumo wa kuharibu maisha ya mtu. Kumbuka wana Israeli, Mungu aliwakataa kwa sababu ya kiburi. Walipojiinua, walipokuwa wanatoka Misri, wakaanza kujihesabia haki baada ya kunungunika, kunungunika, kunungunika. Waliponungunika, basi Mungu aliwaacha. Alipoacha, walikuwa wanazunguka mlima Seiri miaka 40. Mungu akupe neema, akutenge na roho ya kiburi. Kiburi ni mbaya sana. Biblia inasema hivi, Mungu apinga wenye kiburi. Mungu apinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga. Kupingwa kibibilia ni kukataliwa. Tafsiri yake ni kukataliwa. Mnyenyekevu ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayetubu, ni mtu anayetengeneza, ni mtu ambaye hajihesabii haki, ni mtu anayetamani Mungu atukuzwe, yeye asitukuzwe. Huyo mtu anaishi chini ya mamlaka ya Mungu. Lakini mwenye kiburi anaishi maisha ya maangamizo. Kuna maangamizo ya kiroho ambao unaweza ukaishi maisha ya maangamizo. Maana unaona wanaume sasa hivi wanakufa wengi kwa sababu wanaume wengi wana viburi, wengi wana viburi sana. Na wengi wanajiamini kuliko. Ukijiamini bila Yesu, ndugu, hamna kitu. Wewe ni sifuri tu. Ukijiamini bila Yesu, wewe ni takataka mbele ya Ibilisi. Unamfanya nini Ibilisi wakati una Yesu? Yesu ndio bingwa, maana amekufa na amefufuka na anaishi milele. Haleluya. Yeye ndio bingwa. Kwa hiyo hata uingie mahali ya dunia, hata kama una vitu vya dunia, kama una Yesu hamna kitu wewe. Wewe ni takataka mbele ya Ibilisi. Lakini ukiwa na Yesu moyoni mwako, ukiwa na ufahamu wa kimungu ndani yako, ukiwa na neema ya Mungu ndani yako, utapata pesa na hela haitakushika ufahamu wako. Hapana, pesa utaitumia wewe kwa sababu Mungu alikupa ili utumie wewe, na yeye sio ile kutumie wewe. Unapokuwa na kiburi, manake vitu vinakutumia wewe. Ukiwa na kiburi cha elimu, elimu inakutumia wewe. Ukiwa na kiburi cha pesa, pesa inakutumia wewe. Ukiwa na kiburi cha afya, afya inakutumia wewe. Chochote ambacho una kiburi nacho, hicho kitu ndio inakutumia wewe. Ni mtumwa wa kile kitu. Mungu ana wivu. Mungu ana wivu. Kumbuka, Mungu ana wivu. Unapokuwa na kiburi, unatengeneza maangamivu yako mwenyewe. Ukiwa mnyenyekevu, unatengeneza kesho yako mzuri. Nyenyekea. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu alio hodari, atawakweza kwa wakati wake. Mungu akikuinua, hata wakikushusha namna gani, huwezi kushuka. Mimi walinipinga sana, walinipiga vita, lakini Mungu hajaniacha. Walinisema vibaya, wenye viburi walinikataa, walinipinga, wakanikanyagia, lakini nasonga mbele. Sijawahi kurudi maisha yangu yote nyuma, na hautaniona nyuma maisha yangu yote. Utaona nikiendelea kwa sababu nanyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, na nanyenyekea chini ya Mungu aliye hai, sio kwa wanadamu, kwa Mungu aliye hai. Mungu ananiinua na ataniinua tena viwango vikubwa. Na wewe nyenyekea hapo ulipo, Mungu atakuinua. Wacha kiburi, wacha kujihesabia haki, wacha kujikweza wewe, wacha kujiona unaweza. Huwezi bila Mungu. Ukiwa mtumishi hapo ulipo, hata kama Mungu atakutumia namna gani, usijihesabie haki, usijione kama ni wewe unatoa mapepo, usione kama wewe unatoa magonjwa. Yesu ni anafanya kazi hiyo kukupitia wewe. Nyenyekea ili Mungu akutumie kwa muda mrefu. Wewe ni mtumishi tu wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mpe Mungu utukufu wake. Mpe Mungu nafasi yake. Maana kuna wengi sasa hivi hawampi Mungu nafasi. Wameshachukua nafasi ya Mungu. Jehanamu inakuhusu.
Wacha kiburi, wacha kiburi cha uzima. Wewe unasema umeokoka, una kiburi ya kuwatukana watumishi wa Mungu, una kiburi ya kuwasema watumishi wa Mungu vibaya, una kiburi ya kuwasema wengine vibaya, una kiburi ya kuwakanyagia wengine. Kumbuka hukumu inakusubiri. Acha kiburi. Una kiburi cha unajivunia nini? Leo watu wanakufa namna hii, anakufa ghafla. Na siku hizi watu waugui, watu wanaamka tu kwa heri. Unaingia kitu gani? Hebu rudi kwa Mungu aliye hai. Uwe na Yesu moyoni mwako kipindi hichi. Ukiwa na Yesu, Mungu atakupa neema kunyenyekea, atakupa neema kushuka. Utaona kwamba wewe ni mtu tu, unahitaji msaada wa Mungu duniani ili uweze kufikia ndoto yako. Nyenyekea. Kunyenyekea sio ujinga. Nyenyekea sio upumbavu. Nyenyekea sio ina maana hujasoma. Nyenyekea sio ina maana kwamba una akili. Ni kutengeneza mfumo wa Mungu ili Mungu akuinue zaidi kuliko ulivyofikiri. Mungu akupe nafasi uweze kusikia alichosema ya kwamba Mungu anatamani kukuinua, lakini nyenyekea. Uwe na unyenyekevu. Nyenyekea. Mungu atakuinua kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye maono yako, chochote unachokifanya Mungu atakuinua. Nyenyekea tu, acha kiburi. Chochote kinachokupa kiburi, mpe Yesu, mkabidhi Yesu. Mpe Yesu na ukabidhi leo hichi kitu. Unisaidie, atakusaidia. Ni mwaminifu. Nataka nikaombe na wewe. Kabla siombe na wewe, naomba moyo wako utengeneze. Unifuate na maombi haya ya maombi ya toba. Kama ulishapata kiburi, Mungu akupe nafasi ya kunyenyekea ili Mungu akuinue tena katika viwango vikubwa na kwenda kuomba na wewe. Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji kokote alipo. Yamkini Bwana amepata kiburi kwa sababu ya vitu vya dunia. Yamkini Bwana alipata nafasi Bwana, lakini akapata kiburi. Yamkini Bwana mali inampa kiburi. Yamkini Bwana elimu inampa kiburi. Yamkini Bwana maisha inampa kiburi. Yamkini Bwana wokovu aliye inampa kiburi. Naomba msamehe, umpe neema nyingine ya kurudi kwako katika jina la Yesu. Nifuate na maombi haya. Sema, Mungu Baba, nakuja mbele zako, nahitaji msaada wako. Nimekuwa na kiburi, niondolee kiburi Bwana na majivuno, maana ni kweli kabisa, yamkini moyo wangu ulivyonitazama uliona kiburi, na kazi ya kiburi inatengeneza kuangamia. Naomba unisamehe, damu ya Yesu nitakase tena, iniuishe, niko tayari kunyenyekea ili uniinue tena katika jina la Yesu, amen. Mungu amekupa nafasi na Mungu amekupa neema na utashinda vita vyote na mkono wa Mungu juu yako. Karibu kanisani na kama alivyokaribisha. Tuna mambo maalum Jumatano na mambo maalum Jumamosi na Jumapili, wiki nzima. Ulikuwa unaongea na Bishop Prophet Losina Kame, mwanzilishi wa huduma wa kanisa la International Mountain Hebron Christian Church of Tanzania. Mungu akubariki sana. Amen.